Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo sasa tuko pamoja. Mwakilishi wa mkuu wa chuo NIT, Dean of Students, Mr. Smile, Rais wa NPRA, the high tables, both finalists, nimesikia wengine wanaitwa graduates, graduates, wote pamoja na wote mliopo humu ndani. Kwanza kabisa nataka kusema mimi ni mtu mwenye furaha kubwa sana kualikwa hapa. Ningeweza kuchagua kumwalika mtu mwingine yeyote kuwa mgeni rasmi, lakini najaribu kufikiri vigezo vilivyotumika. Kwa hiyo kwa kweli wanasema nimewiwa. Kwa hiyo nashukuru sana, nafurahi sana na sijuti chochote kuja hapa. In fact, nilikuwa na shughuli nyingine, ilibidi nikimbize mbio mbio ili niweze kuhudhuria shughuli hii ya leo. Kwa hiyo nashukuru sana. Cha pili, nilikuwa nimeandika, siwezi kusema ni speech, lakini nilikuwa nimeandika mambo ambayo nilifikiri ni muhimu sana kuyazungumza hapa siku ya leo, kutokana na hafla yenyewe ilivyo. Lakini sababu ya mjadala na mazungumzo yalivyoendelea na vitu vingi vilivyoongea, ukizingatia yale yote aliyosema, unapokwenda kwenye eneo kama hili inabidi pia uwe dynamic. Sitaki kuwaona watu narudia mambo yale wanaanza kusinzia. Nitakuwa sio marketer mzuri, nitakuwa sio mtu mzuri wa PR. Kwa sasa mimi nitazungumza kwa yale yaliyojiri, lakini nitayaiba na mengine ambayo nafikiri ni muhimu sana. Cha kwanza nilifikiri kikubwa ambacho naweza kufanya siku ya leo, na kwangu mimi nikasema nimeachieve kitu fulani, ni kuwa inspire. Nataka kuwa inspire wale ambao wanamaliza au wana graduate, lakini nataka kuwa inspire wale wengine walioko hapa. Kwanza, MSIWE WANYONGE. Umesikia? Msitishiwe, kazi hakuna, sijui vitu gani na nini, hiyo yote futa, weka pembeni huko. Ungekuwa kijijini Bumbuli kule unalima, leo uko hapo na graduate. Yule kule ana changamoto nyingi zaidi kuliko nyinyi. Zamani tuliambiwa sisi wengine kuzaliwa tu Dar es Salaam ilikuwa ni form 4. Baadaye ikaambiwa ni form 6. Kwa hiyo nyie ambaye mmefika kwenye level hii ya kugraduate, kwa kweli nyie ni wachache sana katika wengi. Wakati nazungumza na Dean, kitu kimoja ambacho nilikuwa sijui ni kwamba nimeambiwa hapa kuna wanafunzi kwenye chuo hichi zaidi ya 13,000. Sasa mimi kama marketer pale pale nikasmile, ha, kwa kuna possibility ya kupata wateja 13,000 hapa. That's how we think. Why I'm saying this ni kwamba jambo moja la msingi kubwa kabisa, mtakapotoka huko ni kuseek for opportunities. Yaani muda wote wewe akili yako iwe inafanya kazi kutafuta opportunity. Lazima uhakikishe unapopata opportunity yoyote you make a mark. Yaani kama kulikuwa kuna watu 30 wapo, watu wanapotoka pale wakumbuke wewe. Mimi hapa leo naondoka, sitomsahau yule dada aliyosema kila mtu anavyoangalia. She made a mark. Kwa sababu point aliyokuwa anaisema imeeleweka vizuri tu. Style aliyotumia ni tofauti. And that's how you distinguish mtu fulani na mtu fulani, kama vile ulivyosema zile chupa au haya maji yote ni brand moja, lakini muuzaji huyu wa ile point nimemkumbuka kuliko watu wote waliokuwa hapa, because she was different. She was creative kwenye kuwasilisha ile mada yake. Limezungumzwa suala la competition. Kuna watu ni waoga sana wa competition, na wengine, to borrow from what Brother Masud alisema, ni kwamba wengine wamefanywa kama maadui.
Mimi nitakupeni mfano hai kabisa from my experience. Kwa bahati mimi nimefanya kampuni ya MultiChoice kwa miaka 15. Kama hamtaki nipigeni makofi. That company originally was obviously 100% South African. Kwa hiyo hakuna favor hapa, ni kudeliver tu. Nimetoka kwenye rank za chini moja mpaka nyingine mpaka kufika where I am. Nilianza na kampuni ile wakati ikiwa na wateja wachache sana bila kuwasema, hawajai mkono huu, lakini sasa hivi one among the top brand not only in Africa, no, not only in Tanzania but in Africa. Na kwa upande wetu wa Tanzania tumekuwa tukifanya vizuri mpaka tunawazidi nchi nyingine za East and Central Africa, mpaka huko Ghana hawatukuti Tanzania kwa jinsi ambavyo tunafanya vizuri.